Hello guys, story time. Leo tunazungumzia habari kutoka Nigeria ya dada anaitwa Shimite. So Shimite alikuwa ni dada alijaliwa kusoma na Mungu akamjalia akapata kazi ya kuwa conseiller wa umoja wa wagouverneur wa Nigeria. Shimite alitumika, alikuwa dada mwenye anamwogopa Mungu na alikuwa anaomba. Mkutumika kwake Shimite, Mungu alimjalia akapata nafasi ya kununua manyumba, akanunua na magari. Shimite alikuwa ni mwanamke mwenye yuko independente na alikuwa like épanoui. So Shimite aliishi na ule ufanyakazi wake, but alikuwa kuna some challenges za yeye na familia yake, walikuwa wako na tumigogoro gogoro fulani fulani. So ikatuma Shimite anakuwa sana sana karibu na Mungu, na wakati alikuwa sana karibu na Mungu alikuwa anaenda kuonana na pasta wake, alikuwa anaitwa Pastor Love, and then wakawa karibu sana na pasta akaonyesha kuwa na kumjali dada Shimite. Alijua kazi yake na alijua matatizo yake ya nyumbani, so ilikuwa kuwa ukaribu wa kumshauri and so on. So dada Shimite alienda kuanguka mapenzi na pasta, wakapendana and then wakaoana. Baada ya kuoana wakaishi pamoja. Mbele bwana pasta alikuwa so caring na watu mkanisa walikuwa wanamheshimu ule pasta na walikuwa wanamtii sana. So na dada Shimite naye alikuwa anamtii na anamheshimu. So kuolewa na pastere kwake ilikuwa ni faraja kubwa kutokana na matatizo yenye alikuwa nayo. So anajua kama bwana pasta atakuwa mfariji wa kutosha. And then sa waliishi pamoja, bwana pasta akaanza kuwa anamwambia Shimite kama aliona Mungu alimuonesha, Mungu alisema naye kuhusu familia yake na Shimite, kisi ni wabaya, wako na nia mbaya, watammaliza. Shimite hapashwi kuwa karibu na wao, Shimite anapashwa kukaa mbali na wale wana ndugu zake. Shimite alimsikia bwana pasta, Shimite akakaa mbali na wakwao, wakakaa mbali na wakwao. Telmagisi na walikuwa wako na maugomvi ugomvi, wakakaa mbali na warafiki wenye Shimite alikuwa nao vile vile, bwana pasta alimkataza. And then Shimite alikaa mbali na wakwao as well na marafiki as well na marafiki, alikuwa hana rafiki, so Shimite alikuwa hana mtu, alibakia yeye na ule bwana wake pasta. So ule pasta pako siku zenye atamtingiza na pako siku zenye atamuonesha mapenzi, so waliishi mawile vya back and forth, wanashwana leo, wiki nzima wako salama, mwezi mzima wako maugomvi, but Shimite alikuwa anavumilia, anasema ndio hivyo. Na ule pasta alikuwa na wakonseye wake wenye walikuwa wakikuja, jamani, wanakuja kumwambia Shimite, please, ni mtumishi wa Mungu, ni mpakaliwa mafuta wa Mungu, msikilize, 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 msikilize. Shimite anatia, anakuwa mwanamke mtiifu. Siku moja bwana alimpiga Shimite, alikuwa ishaanza kuwa anampigaga, anamwabusu kwa maneno na anamchapa. Anampigia nini? Shimite alichelewa kwenda kumfungulia mlango, saa amekuja wako na mfanyakazi but anataka yeye akija asimame, Shimite aende kufungua portai amkaribishe. Yes, ni kazi ya mwanamke kumkaribisha mume wako, but sometimes unaweza kuwa uko busy mjikoni kwa sababu yeye Shimite ndo alikuwa anapika, but ule mwana baba anataka akikuja tu Shimite anapaswa kuacha kila kitu na amkute kule kufungulia mlango, akikawia anampiga. Siku moja alimpiga, baada ya kumpiga akamuumiza, and then rafiki mmoja wa Shimite hiyo siku akasema mimi nitaenda kwa Shimite bila kumtaarifu, liwalo na liwe. Yule dada akaja tu akapop in. Baada ya kuingia ndani akamkuta Shimite amelala kukiti, yuko ndembe ndembe. Alipigwa usiku na hakubebwa kwa mganga, alikuwa tu pale nyumbani kuna kunywa panado, paracetamol. Baada ya hapo Ule mwanadada akamshika Shimite akambeba kwa mganga, lakini kusema mbebe Shimite alikuwa hataki, na kumfikisha kule kwa mganga, ule dada kusema Shimite amwambie ukweli kama bwanake ndo alimpiga, ilitoka mbali. Alimuuliza, akamuuliza, akamuuliza Shimite kwa nyuma ndo akaadmiti, but akamwambia unajua maujumba yote anakuwaga yako na mambo yake. Kingine, huu baba alikuwa ishamkataza Shimite kwenda kukazi, so Shimite alikuwa ameacha kazi. Shimite alikuwa tu ni mwanamama wa nyumbani, anachunga nyumba, bwana mchungaji ndio ana provide. Na kingine, huyu baba alimanage kumwambia Shimite amuweke yeye kwa makaratasi ya vitu yake vyote. So Shimite akamweka ule baba ku nyumba zake zote, akamweka ubaba ku business zake zote, akamweka pastere fasi yote ku makaratasi yote ya mabien za Shimite. Then ule rafiki akawaita familia akawaambia, Shimite yuko kwa mganga kwa ajili ya sababu moja mbili. Kama hamkusimama ajili ya mtoto wenu, siku nyingine mtaitoka mwende kuchukua maiti. Inafaa msimame kwa ajili ya mtoto wenu. Familia ya Shimite ikaja kumuona Shimite kwa mganga, and then Shimite hakutaka kusema, akamwambia mheshimie maamuzi yangu, ile ni ndoa yangu, ule ni pastero wangu. Pastero alikuwa anaitwa Pastor Love. Ule ni pastero wangu na ni mume wangu, na neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi na hivi kuhusu ndoa. Familia ikawa imejiendea, wakawa wameenda, wanasema hawana la kusema kwa sababu mtoto wao she's in love, she's in love, na yeye ndo ameamua kusema wasimuingilie mapenzi yao. Wakashika njia wakaenda, na pasta akafika. Sasa tena Shimite alirudia, pasta akamshwania, akamchapa tena kwa kumwambia juu ya nini alienda kuita warafiki zake na kuita familia yake, then akamblame tena Shimite oro vitu vilikuwa vilijileta. Baada ya siku wameendelea tu mwa hizo kutingizana, leo wako na amani, wiki 3 ni za fujo, leo wako na amani, wiki 2 ni za fujo. Siku moja akampiga tena Shimite. Kabla hajamaliza kumpiga, akamuita ule mtumishi wao, akamwambia uende uninunulie kitu fulani sokoni, lakini sitaki ukinunulie kwa hii soko ya karibu, nenda kwa ile soko ya kule, ile ya kule. Akampa address ile ya mbali, njoo ako na kalite. Ule mtoto mwanamke akaenda, alimaliza masaa 3. Baada ya kurudi akakuja na kutana mlango umefungwa, but gari ya Madam Shimite ilikuwa iko muupango. Ndo akamuuliza, akaita naita, hakuna mwana mjibii. Akaita wakaona Shimite, akawambia nilitoka hapa pasta kuna mpiga mama Shimite na mama Shimite gari yake iko mupango, niko nagonga mlango, nishagonga hapa zaidi ya saa, hawanifungulii, mnaweza mkakuja. Wakaona Shimite mbio mbio, wakaja wakamkuta Shimite, wakabomoa milango, wakamkuta Shimite amelala, yuko anatapika pofu, iko natoka pofu, sio kutapika like pofu tu ziko zinatoka mkini. Wakaambiwa kwa mganga Shimite tiba tiba, lakini hakumake it. Shimite akawa amefariki. Wakafanya autopsy. Baada ya kufanya autopsy, wakakutana kama Shimite amefishwa kwa ajili ya sumu yenye alipewa. And then familia ikatabariza sasa, wakaita fasi yote, fulani ni wanted, aliua mtu fulani, wanted, aliua mtu. Wakamkamata bwana wa Shimite kumpaka wa Nigeria na ingine nchi alikuwa nakimbia kule, alikuwa msakoshi na dokima zote za Shimite zote zote za manyumba na magari na mabusiness alikuwa nazo. Namuuliza unaenda wapi? Ah, nilikuwa naenda tu, nilikuwa naenda misio ya kazi. Wakamrudisha nyumbani, wakambeba ku polisi. Wakristo wakavijua, walikuwa desu. Familia ya Shimite ilikuwa desu, na Shimite hivi ni marehemu, na ule bwana pasta amefungwa. Funzo ni gani? Mwanamama uko ndani ya uchumba, ndoa ni nzuri kama Mungu alikujalia mume mzuri mwenye mnakutanisha. Mwanaume mwenye hata ukataza kufanya kazi, please, hiyo ni red flag, hiyo ni drapeau ya rouge. Mwanaume mwenye atakuwa physiquement violent kila mara ni kutandika makofi na mangumi, hiyo ni red flag. Mwanaume mwenye atakukataza yeye uhusiano wa yeye na wandugu zako ni red flag.
Ni wewe mwenyewe kuchagua. Una hiari ya kuachana na familia yako kama iko toxic, na una hiari ya kuachana na bwana kama yuko toxic. Wakina mama tujifunze kazi.